Hii imeonekana dhahiri kwamba Mdude Nyagali amekuwa akiendelea kumpa maua yake RPC wa Mbeya ambaye ni Benjamin Kuzaga kwa namna ambavyo amezidi kuelewa kile ambacho amekuwa akifanya na kusema kwamba huyu ni mwanasheria ambaye anajali sana utu, lakini pia amekuwa ni moja kati ya viongozi ambao wanathamini kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku idadi kubwa ya walio wengi pia wakiendelea kuchangia na kutoa maoni yao ni kwa namna gani basi Mdude ameamua kufichua siri ile ambayo alikuwa anayo kwa miaka mingi. Kumbukwe siku ya jana Mdude Nyagali ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo yeye binafsi ameweza kuona ni kwa namna gani anaweza kumpongeza RPC wa Mbeya Benjamin Kuzaga kwa hatua kubwa ambazo anazifanya na kuendelea kuimarisha jeshi la polisi kwa kile ambacho anakikusudia katika kile anachokitaka. Sasa hii imekuwa ni kubwa sana kuhusiana na namna ambavyo idadi ya walio wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, Mdude ameandika haya yafuatayo. Na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema siku kama ya leo 2023 tulipokuwa ndani kwa kesi ya uhaini, tuligoma kuongea chochote na askari yoyote wala kula wala kunywa chochote kwa siku 5. Lakini alifika huyu RPC akiwa na Biblia mkononi, akaniambia alipitia kanisani kutuombea. Hakika nguvu ziliniisha, ilinibidi nimpatie ushirikiano. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana namna ambavyo Mdude amekuwa akiendelea kushangaa namna ambavyo amekuwa anashangazwa na utu wa RPC Benjamin Kuzaga. Sasa wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekizungumza Mdude. Mtu wa kwanza akasema huyu anafaa kuwa IGP. Mtu mwingine akasema kwamba muda si mrefu RPC atapelekwa makao makuu, maana hizi sifa wao hawazipendi. Mwingine anasema mtu na nusu kabisa. Mwingine anasema tafuteni namba aweze kuchangiwa. Mwingine anasema hii ndio maana halisi ya polisi kuweza kulinda watu na kuweza kuhakikisha basi anaweza kufahamu kile ambacho kimeendelea. Mwingine anasema Mdude bana, kama sio msomi umewekwa kwa mtego kwenye huo uwanja. Mwingine anasema kitu anachojua Mdude kwenye jeshi la polisi sio wote mieyusho, ila mfumo ndo unapelekesha hawana uhuru nao. Kuna wachache wanatamani kutenda haki lakini hawana nguvu, wanapokea oda, ila wengine wanafanya chochote ili mradi kumfurahisha mkubwa. Mwingine anasema kama kamanda wa jeshi la polisi na wewe umempatia maua yake, basi huyu ni mtu kweli kweli na Mungu amtunze, kwani kama huwa hakwepeshi kuwapa ukweli na dhahiri. Mwingine akasema kwamba sina lolote la kusema, maana maadili yalifundishwa akiwa mdogo, anaendeleza tu. Shukrani kubwa sana kwa wazazi wake, na yeye kafata yale aliyoelekezwa, na muombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufika pale ambapo tunapataka. Lakini mtu mwingine akaendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara Mdude kuweza kumwaga maua yake kwa RPC wa Mbeya Benjamin Kuzaga kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameweza kumtendea. Mtu mwingine anasema askari wote wanafanya kazi yao, kushtumu na kunyosha vidole haina msaada wa kuwa nini wananchi hizi mambo wanazotaka kusikia kutoka kwenu. Mtu mwingine anasema kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko inadhihirisha kwamba hii ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana basi wanafanya majukumu yao ipasavyo. Mwingine akacheka akasema naanza kuamini maneno ya kuwa Mdude amechanganyikiwa hivi. Kweli unaweza kuwakamata FFU mikono miwili ukawashtaki kupitia mahakama gani, nchi gani na nani atawafuata kuwapeleka mahakamani? We jamaa, punguza mihemko. Mwingine anasema kiongozi, kama inawezekana huyu naye tungepata namba zake ili Watanganyika tumpe kapesa kidogo kuendelea utumishi bora kwa Watanganyika. Tukifanya hivyo itakuwa ni motisha kubwa kwake. Mwingine anasema huyu askari Mungu ambariki sana na sana. Mwingine akasema hapo kwa majina yao binafsi ndio matumbo yao huanza kunguruma na kuweza kufikia ile hatua ambayo inapaswa. Mwingine anasema tunawapa mshahara deni, wakishiba wanakuja na vifua, sema tu sina namna. Mwingine anasema Huyo afande anapaswa kupongezwa sana kwa kazi nzuri anayofanya na uvumilivu na utu. Mwingine anasema kabisa, bado naamini kuwa watu wanashtakiwa. Haya, labda sio Tanzania, namna kitu inavyofanywa zaidi ya danadana. Mwingine anasema pongezi kubwa ziende kwa wazazi waliomlea huyu askari. Mwingine anasema eti tunashika mishahara. Haya, mtu mwingine anasema kwani yeye alitumia sheria ipi mpaka wewe hii leo unaweza kuweza kumhukumu huyo? Lakini watu wengi pia wameendelea kutoa maoni yao, watu wengine wakisema sisi yetu macho tunasubiri mambo ya kisheria atakavyokuwa yanalindima mahakamani. Mwingine anasema hata huyu ile clip akiwa ofisi ya kanda Chadema pale anaambiwa haya, Mwaipaya huyu hapa, Moza huyu hapa, waambie makosa yao kama unataka kuwakamata. Hataki kwa nini akikataa kuambia makosa yao, akitaka awaambie chemba. Mwingine anasema mkuu wa operation ana amri ndani ya mkoa inachozidi amri za RPC, hatari sana. Mtu mwingine akasema kwamba ikumbuke kwamba huyu RPC ni msomi na ana akili kuliko watu wengine. Mwingine anasema hii ni sahihi kabisa, maana ukisikiliza mazoezi ya RPC na maongezi yake na viongozi wa Chadema yalikuwa ya kuvutia. Kama ingekuwa ni oda kutoka juu ya kuwapiga hawa viongozi, huyu RPC asingezungumza na viongozi vile. Ile huyu Awadhi ametoa mamlaka wapi, inabidi ajiulize. Mwingine anasema kwamba hizi teuzi zimefanyika kuhamasisha mjadala wa polisi kuitesa Chadema, so tulikubali kuhama. Naomba msimamie hayo, CCM hawajali kufanya chochote kwa maslahi. Mwingine anasema binafsi huyu RPC Mungu amlinde, tumeona dhamira yake. Mungu akubariki sana wewe RPC. Mwingine anasema huyu RPC nilimsikia akiongea, aliongea kiweledi sana. Hawa ndio wanastahili kuwa maafisa wakubwa wa majeshi. Mwingine anasema kwa kweli hata tunapoongea naye RPC Benjamin Kuzaga ni mtu wa utaratibu sana, ni mwangalifu tena msikivu, japo hili lilitokea linaharibu mambo yake. Mwingine anasema walishasema yanaingilia huku yanatokea huku, kwa hiyo haya maneno yashazoeleka, ndio maana wanatudharau. Mwingine anasema nilipenda sana jamaa alivyowahendo wapinzani, jinsi anaongea nao kwa kuwasikiliza, anawaomba wajitetee. Ni wazi kuwa RPC wa Mbeya anajua mipaka yake na anaheshimu katiba yake. Mwingine anasema hongera sana RPC wa Mbeya, ulitumia taaluma yako vizuri, lakini ikatumika dharau wazi akakuonyesha kwamba haipaswi kufanya hivyo. Mwingine anasema usiwe wachoyo wa fadhila, huyu afande Mungu ambariki sana. Mwingine anasema jamaa anajua mama atamlinda, maana sheria za bongo bwana. Mwingine anasema kumbe shule inasaidia sasa, unashangaa mtu yupo na mwili mkubwa akili hakuna kichwani. Mwingine anasema dada yake ni buruza mahakamani, yeye kama yeye, tuone anavyojieleza huyu kijukuu cha babu. Mwingine anasema tumsifie huyu, ndiye aliagiza Chaula akamatwe baada ya kuchoma picha ya Rais Samia, na saizi Chaula hajaonekana tena baada ya kutekwa, na kuna taarifa zinasema ameweza kufariki. Ni za ukweli ama la? Mwingine anasema ni vyema akajitahadharisha Awadhi, kama maandamano ni haki ya katiba basi waache watu waweze kuandamana. Mwingine anasema polisi, magereza, jeshi hizi sehemu zifike muda qualifications, mtu inabidi angalau awe na diploma au certificate ya sheria, pengine itasaidia kuona kile ambacho tunakitamani siku zote kiweze kutokea. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.